Nyanyua bendera. Wajumbe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ratiba inayofuata sasa kwa mujibu wa ratiba inaonyesha ni ratiba ya uchaguzi. Naomba kwa heshima kubwa sasa nimwalike, nimuite Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi aje atoe utaratibu katika ajenda hii ya uchaguzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa, ajenda inayofuata ni ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakayefanya kazi zake Tanzania Bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe ili utamke jina lililoteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa ajili ya kuwa mgombea wa nafasi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu maalum, katika kujaza nafasi hii, kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa tulikaa tukaangalia wana CCM ambao wanaweza kujaza nafasi hii, na tukampata mmoja ambaye ni mbobezi lakini yuko tayari kuvua shati, kufungua kifua, kukingia CCM. Naye ni ndugu yetu, mzee wetu Stephen Wassira.
Wapinzani wanachechema, walidhani wataweza kushindana nasi.
CCM oye! Sasa nimwite katibu mkuu aendelee na utaratibu. Katibu mkuu, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na ndugu wajumbe, sasa namleta mbele yenu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar kusoma azimio la NEC.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Katibu Mkuu wa chama chetu Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara ndugu yangu John Mongella, wajumbe wa Kamati Kuu mliopo, wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo, viongozi wote waliokuweko madarakani na viongozi wote waliostaafu, kwa kila moja natambua uwepo wake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wenzangu walionitangulia, lakini nikushukuru na wewe sana kwa kunipa fursa hii kusoma azimio la Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa mbele ya mkutano mkuu wa CCM wa Taifa kuhusu jina la wanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Kwa niaba ya Katibu Mkuu, nichukue fursa hii kusoma azimio hili. Ili kupata muda kupumzika baada ya kutumikia chama pamoja na nafasi mbalimbali za uongozi katika utumishi wa umma, tarehe 29 mwezi wa 7 2024, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdulrahman Omar Kinana aliandika barua ya kuomba kujiuzulu nafasi yake hiyo ya uongozi katika chama. Kufuatia hatua hiyo, Na kwa kuzingatia ibara ya 131 30 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ipo wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 9 2024, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa pamoja na mambo mengine ilipokea kutoka kwa mwenyekiti wa CCM ombi la ndugu Abdurrahman Omar Kinana la kuridhia ombi hilo. Aidha, ilieleza kwamba hatua ya kujaza nafasi hiyo ya wazi itekelezwe, kwani haitakuwa busara kwa Chama cha Mapinduzi kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku nafasi hiyo ikiwa bado iko wazi. Katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 18 Januari 2025 jijini Dodoma, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa ilipokea na kujadili mapendekezo ya kamati maalum na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kuhusu jina la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Ndugu mwenyekiti, baada ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati kuu na kwa kuzingatia ibara ya 103 fasiri ya 12A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba 2022 na kanuni ya 106 ya kanuni ya uchaguzi wa CCM toleo la 2022, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa katika kikao chake maalum kilichofanyika tarehe 18 Januari 2025 jijini Dodoma imemteua ndugu Stephen Masatu Wasira kuwa ndiye mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara na kuazimia kuliwasilisha jina hilo mbele ya mkutano mkuu maalum wa CCM wa Taifa ili kupigiwa kura. Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa imefikia uamuzi huo baada ya kuridhisha pasina shaka juu ya tabia, mwenendo na sifa za mwanachama huyo kwa muda wote wa uhai wake ndani ya chama chetu. Ndugu Stephen Masatu Wasira ni muumini wa kweli wa siasa za chama chetu ya ujamaa na kujitegemea, anayezingatia kikamilifu masharti ya wanachama, sifa na miiko ya kiongozi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8, 17 na 18 za katiba ya Chama cha Mapinduzi. Daima amekuwa mstari wa mbele katika kupigania na kulinda maslahi ya chama chetu, umoja na mshikamano wa kitaifa. Ni mkweli, mnyenyekevu na anayependa nchi yake. Ni mtiifu wa chama chetu na raia mwema wa Tanzania. Ni muumini wa muungano wetu wa serikali mbili, mwana mapinduzi asiyependa maendeleo, anayependa maendeleo ya nchi yake, haki na usawa na kuchukia sana rushwa. Kwa vitendo, sio kwa maneno. Mengi zaidi kuhusu yeye yameelezwa katika kitabu cha wasifu wake ambacho kimegawiwa kwa wajumbe wote wa mkutano huu. Mwisho kabisa, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa inashukuru kwa dhati makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Tanzania Bara Comrade Abdurrahman Omar Kinana kwa uongozi na utumishi wake uliotukuka katika chama chetu na taifa kwa jumla. Tunaamini yeye pamoja na viongozi wenzake wastaafu wa Chama cha Mapinduzi wataendelea kuwa hazina ya chama chetu na mlezi wa viongozi wa sasa na baadaye wa chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, daima tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi kama mwalimu na mlezi wetu wa kisiasa. Aidha, tutaendelea kumkumbuka kama mfano mwema wa kuigwa katika kujitolea na kutumikia wananchi wa taifa kwa ujumla, kwa upendo, uadilifu na unyenyekevu mkubwa sana. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kwa niaba ya viongozi na wanachama wote wa CCM inamuombea Comrade Abdurrahman Omar Kinana afya njema, umri mrefu na mapumziko mema yenye furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa niaba ya Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba yako naomba sasa nimkaribishe mzee wetu Mizengo Pinda aje aongezee uzito wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu ambao mko meza kuu wa chama na serikali, lakini na wajumbe wote wa mkutano mkuu huu, naomba na mimi niwasalimu kwanza kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Niwe mkweli mheshimiwa, hapo mwisho mimi ndio napapendaga hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwemo kwenye kikao hiki, lakini kwa namna pekee kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kwanza kusema ninalotaka kulisema, na sina budi kusema nashukuru sana kwa sababu mitandao hii wakati mwingine inakutoa jasho. Ukigeuka huku kuko hivi, ukigeuka huku unafika mahali unafikiri kwamba labda kuna mmoja akanongonezwa, we mzee ndio unakwenda kuwa makamu, kumbe wapi? Kumbe sivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu kidogo niseme hili. Juzi nilipata nafasi tukaenda Zanzibar, baadaye tukaja tukakutana mheshimiwa, lakini yeye alikuwa anataka wale tuliokuwa tumepewa jukumu la kwenda kusimamia chaguzi kwenye nchi zilizomo kwenye jumuiya ya SADC. Tulikuwepo pale mimi, Anna Makinda, alikuwepo jaji mkuu mstaafu wa zamani Othman na wengine. Mimi ndio niliitwa kwanza, nikaingia hapo. Nikamsimulia mambo ya huko, wewe vizuri tu na nini na nini. Mwishoni kule nikawa nimemaliza, sasa sina la kusema. Nikabaki namsikiliza yeye ila aseme kama hii mitandao inavyoeneza eneza, mama vipi umeshaniweka nini? Lakini haikufanyika hivyo. Mwisho nikaishia tu, kaona huyu mama na hapa naona kama vile Lakini kumbe ni utaratibu tu. Sasa mnataka kuambia siri alafu toke uanze kuropoka? Hapana. Kwa hiyo nimetoka mle not so happy, lakini nikasema lakini angalau amenipa message. Sasa baada ya kutoka pale ukirudi mitandaoni, mama yangu, mama yangu, waliona kwamba tumepiga picha sijui niko na nani nani, kumbe alikuwa ameitwa huko. Nikaambia ai, mngejua. Lakini yakaisha vizuri. Na mimi naomba niseme nashukuru sana kwamba hatimaye jambo hili sasa limefikia tamati. Najua wote waliokuwa nasema sema huko kwa nia nzuri na nini lakini sasa tukishafikia hatua hii tunaingia sasa kwenye kazi ya chama ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Na tunakijenga kwa kuonyesha sasa mshikamano tutakaoonyesha katika zoezi hili la kumpata makamu mwenyekiti. Mimi pamoja na mengine yote lazima nikubali kwamba chama changu ndio hasa hazina tunayoitafuta. Haya mengine yanayokuja kuibuka baadaye ni kutupeleka huko. Na mzee Wasira huyu mimi sijui na nini na yeye. Miaka 17 iliyopita baada hayati aliyekuwa waziri mkuu Edward Sokoine kuacha madaraka, wala si kwamba unaambiwa omba fomu, hapana. Mitandao tu ikaibuka na hisia zake. Mizengo Pinda, Wasira, Wasira si nani nani, Sasa unaambia kile kukutana na mzee mmoja unafikiri labda atakumegea siri, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo na sasa nimekuja nimetokea leo. Lakini nimekaa na mzee Wasira akiwa kiongozi ndani ya serikali yetu katika ngazi mbalimbali, tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, na yale wala hayakuwa ni usumbufu kwangu wala yeye. Kwa hiyo nafarijika sana kwamba hili tukio la leo mimi kwangu ni mwendelezo wa hayo yaliyopita. Kwa hiyo kazi nilionao mimi ni kuendeleza hii hali ya mshikamano hata katika mazingira kama haya. Mzee Wasira nadhani wengi mnamjua, au sio? Hakuna asiyemjua Mzee Wasira? Wengi tunamjua. Mimi kwa kidogo namjua kama kada mmoja mahiri sana kwenye chama chetu. Na baadaye nilipokuja kusoma ka historia kake kidogo nikashtuka, nikasema huyu mzee kumbe sivyo nilivyokuwa namfikiria. Ameibukia kumbe kwenye TANU Youth League enzi hizo. Nilipokuja kuambia mwaka 1959 eti amepata kadi akiwa na miaka 16, unasema mwanachama wa chama cha TANU. Lakini baada ya pale unamuona amekuwa ni mwanachama, katibu mtendaji sio wilaya gani enzi hizo, na huko na uneki, anaitwa kwenye ubunge, akaja akawa naibu waziri kwa kilimo, naibu waziri serikali za mitaa, hatimaye maji, maji kilimo, huyo huyo Wasira. Kwa hiyo nili baba lina uwezo mkubwa kubwa sana kichama, lakini vile vile na kwa shughuli za serikali kwa jumla. Mimi huwa namuita tata tata tata, maana yeye anatoka Mara, mimi